Na swali langu linaweza kwenda moja kwa moja kwa Ezra kwa sababu mimi mwenyewe pia nafikiria kufikia level kama ya kwake. Kwa jinsi gani umeweza kufanikiwa? Kwa sababu hivi vitu kuanzisha kampuni kunahitaji rasilimali kama fedha, rasilimali za vifaa na vitu kama hivyo. Jinsi gani umeweza ku raise capital na kuweza kufika mpaka hapo ulipofikia?
Kuanzisha kampuni au kuwa na biashara, it's a process, it's a steps ambazo kila siku unakuwa taratibu. Sisi watu tunataka ile kukua mara moja, ni pap, tayari una kampuni. It take time. First, trust. Kwanza lazima utengeneze trust na watu ambao wako surround you, kwa sababu watu ndio watakao kusaidia wewe kuwa na biashara yako ikue. Sasa watu ambao wanakuzunguka ni lazima wakutrust. Wakikutrust, it depends on your business. If una sell service au una sell a product. Sasa kukua kwako ni mtaji. Mtaji unaweza kuanzia zero. You don't have a product, you talk with someone, anakupa product, you go and sell. Taratibu taratibu una grow. Kuwa na kampuni, it's not a one year project. It take years. Mimi naweza nikasema since I start my businesses, I have 7 years. Within 7 years, I provide only service. I don't sell products. So to sell a service, it's easy for me. Ndio maana ndani zangu zote what I sell service. Sasa unaangalia wewe, what can you do ili uweze kugrow. Kwa hiyo unaangalia, okay, if I can sell a product slowly slowly, either sina capital, lakini ukizunguka Kariakoo kuna maduka ambayo watu watakutrust, watakupa product. Saizi haina haja ya kuwa na products on hand. We use social medias. Nimetembelea mimi na manage different social media za watu, ni content creator pia. Mtu hana product dukani kwake, lakini ukiangalia Instagram account amejaza a lot of products, anasema anafanya delivery. So ukimwambia can I come to your place, anakwambia no, we only do delivery. Maanake either anakwambia I do business home, lakini hata nyumbani mzigo hana. Anasubiri atoke hapo umwagize kitu, aende Kariakoo achukue either kwa hela yake alionayo, aje akuletee, anapata profit kidogo. Sasa ile steps za growing, leo ana product moja, kesho ana product mbili, anafika level ya kuwa a company. So kuwa a company, it's a steps.
Asante. Naomba nijibu hili swali la capital kwa sababu ni mada pana na as I told you, one, this program is not gonna end today kwa sababu nadhani ni vitu ambavyo tutahitaji ku drill down kwa sababu there are so many different issues. I think Ezra ameiweka vizuri tofauti kati ya kuanzisha kampuni na capital, and kuanzisha kampuni is not about capital. A model. So issue is not the capital. Issue ni a model. We really find a model and try to hear stories. I mean, Ezra anasema alianza na simu. I remember he had just the phone before he started buying these cameras ambazo tunaziona hapa. Na hata alipoanza model yake mwanzoni alikuwa labda na just one gadget. Kwa hiyo kuna namna ambavyo zile baby steps, to me I would say they are really important. And the more you are able to pursue that, then the more you can. But let me stop by saying kwamba this matter is really, really important. And it's among other things. I think many of us were taking notice kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo they are such a monster, na kuna namna nyingi mbalimbali ambazo we can hear different stories on how people actually manage to go through and over this.